Auntie,
Yes.
asante kwa chai, mi naenda kazi.
Aki, asante mama. Lakini ningekuambia Tori ni kama hajaenda shule.
Oh, hajaamka? Ako kwa room?
Kama hajaenda shule.
Okay, sawa.
Haya. Tembea
Yeah, aki nakupenda. Guess what? Ehe, hadi siendi shule. Wallahi aki tena. Juu yako babe. I love you very much. Yeah. Yeah. Come in. Come in.
My girl,
Yes, ma'am.
what's up? Nini mbaya?
Ma'am, si feel poa.
Kwa nini? Unafeel aje?
Feel poa, ma'am.
Nini nakufanya unaumwa wapi?
Kichwa, kichwa.
Kichwa.
Yeah.
Have you taken some painkillers?
Not yet.
Oh. Okay. Let me call your teachers, huh? Let me inform them you're not coming to school. Sawa.
Okay. Okay, ma'am.
Wacha niende kazi. Then I'll come back see you in the evening, huh?
I need some painkillers.
Yeah, auntie will give you painkillers, huh?
Okay.
Yeah.
Action.
Auntie sema nini?
Wacha.
Hey, Jesus Christ.
Tori.
Shule ngo. Hey, mamsi ameenda.
Umemchanganyaje?
Hey.
Yaani tena umemtori tu kama ile siku ingine.
Mimi hai. Nakwambia hadi sifeel kwenda shule.
Wacha.
Masomo imenifikisha mahali hadi sijui.
Wacha. Chenye anaweza kuwa morning.
Ukweli?
Si ile siku morning.
Oh, so kuchoma.
Nitajoma aje wewe unanijua kweli? Pita huku nikwambie, songa hapa. Nakwambia aliniulizia ati oh, sijui Tori hataki kwenda majuu, sijui Tori akoje. Mimi nikamwambia mimi sijui maneno. Mimi nikamruka, nikamkatasha.
Naona
Nikamkatasha.
hiyo ni maneno yetu.
So mimi nataka kuambia hivi Tori, wewe shikilia tu mpango yako.
Oh.
Wewe shikilia tu hapo, ujua tu vile unacheza cheza na akili yake, unamcheza cheza, unamratarata hivi unacheki.
Mimi siendi. Mimi siendi. Hey.
Unaona Tori?
Jesus Christ.
Alafu ama upigie Lili akuje. Lili akuje.
By the way, naweza pigia Lili.
Lili akuje. Najua kana kwanga kasichana kapoa kakupeko advice hivi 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 mbili tatu.
Na by the way, kuna maziwa.
Maziwa iko.
Naenda kumpigia tu sahi.
Ya tu Lili akuje umwambie mama yako aenda ajiomee huko mahindi yake bwana. Ndio hivyo sasa. Chukua hii five. Basi. Kijana tu mwenye Tori amemkufia. Ni kijana mgani? Ama ni kijana wa Paranya? Kwani ameangukia aje? Mpaka mtoto anakataa kwenda shule. Ako tu hapo hivi.
Hey! Ooh. Oh. Come in. Hi. Oh, Lily.
Hey, BFF.
Hey. Oh. Ah. Ushafika.
Si nimekumiss.
Mambo, mambo.
Poa. Surely, hii ni gani?
Sijakwambia.
Niambie mbona hujaenda shule?
Tulia, tulia baby.
Uko na nini hebu niambie?
Kaa chini nikwambie tu venye imeendelea. Kiswahili yenye nimeganga mo. Mave.
Eh?
Tukiwa na auntie. Tulia tu.
Niambie umemwambia nini?
Si mimi ni mgonjwa. What do you expect?
Umeambia madhe?
Kichwa inagonga kama kitu ingine.
Wow.
Hey.
Hajakupeleka usipimwe.
We, si nimemwambia ni painkillers kwani? Ati and then sasa ujue sasa aliniacha niko nimedoze.
Mm.
Yes, nikamwambia nataka tu painkillers nione kama nitakuwa tu sawa.
Yeah.
Tena nikakuwa like amepigia Mamode kuambia siendi shule.
Wow.
Sisikii kusoma by the way.
Na ushaomba ruhusa?
Dusa nini?
Si shule usiletewe mashida hiyo.
Si amepigia mamodo simu.
Oh, at least.
Hey, mi siendi shule.
Alafu habari ya ule boyfriend wako.
Sijakwambia wewe venye tumeendelea.
Hebu niambie. Hebu niambie.
My boyfriend.
Mm.
Napenda huyo kijana. Huyo kijana nampenda, acha tu.
Walai.
Like imefika hadi point yenye si mi siendi majuu.
Mhm.
And then ile like tunapendana, huyu jamaa ananipenda na mi nampenda pia.
Najua. Mm. Najua.
Sa hii story na masomo, like nitape ni lazima niweke kitu moja kando.
Ina sijakwambia kwanza.
Mapenzi. Aha.
Tunaenda hike.
Hike.
Si nikuharibie nikuonyeshe.
Guy. Jesus Christ.
Sasa.
Kidogo.
Eh?
Huyu ni mama.
Ma'am?
Hebu sikiza mgurumo wa gari. Haraka haraka.
Kuja.
Vyema Bwana, anijua vyema Bwana, anijua vyema.
Auntie, habari ya kushinda?
Nzuri mama, tumeshinda poa, kipole kwa kazi.
Mmeshindaje huko? Mm. Tumeshapoa.
Asante. Lakini Tori bado anakaa sikii poa juu hajatoka kwa bedroom.
Mm. Since morning.
Bado tu amelala.
Oh.
Chai tu ndio amekunywa, nikampikia wali lakini hakula poa.
Mm. Na dawa ulimpa?
Nilimpatia dawa.
Okay. Sawa, acha nimuone.
Sawa.
My girl. Mrembo. Unajifunika saizi? Huh?
No.
What? Mpaka saizi? Something like food.
Nilikula but sina appetite.
Ai. Mhm. Wapi inakuuma sana?
Kichwa tu ma'am.
Should I call family doctor akuja kuangalia?
Ma'am, by kesho asubuhi nitakuwa tu poa.
Oh. Utakuwaje poa and since morning you're not feeling good?
Ma'am, nimeimprove.
Mm. Okay, sawa. Let me do some work. Then I'll get back to you. Acha niambie auntie akuletee fruits, huh?
Sawa.
Okay.
Rico, yaani nakwambia maji baridi, sijui leo nioge au nisioge.
Yeah, bro. Wewe si unajua sisi ni wale wanaume aina gani?
Ah, lakini bana hiyo hapana bana.
Bro. Si unajua sisi ni wale ni wanaume aina gani bana? Sisi tunaoganga kutoka kwa kichwa kwa kiuno. Hizo zingine ai.
Sasa bana, mbona ku waste time?
Na waste time nini na long inaficha?
Ah.
Ha?
Toge haraka bana. Unajua? Hapo.
Sasa bro,
Niambie.
hebu akaoga utoke pia mimi nikajimwagilia maji kidogo. Na unaogopa maji bana brother.
Ngoja nimekaa kwa wiki 2 hivi bana ndugu.
Huyu jamaa anaogopa maji sana bana. Hey, beda. Hey. Sasa tufanyeje bro? Si wacha pia mimi nikipiga kichwa kidogo at least itakuwa tu sawa.
Sasa sisi sawa sawa bana, oga.
Because tumetoka kale kamjengo ketu ka kawaida. Nipige kichwa. Ah, si tumeng'ara bro. Kama kuna issue nyingine.
Sawa, kwa sawa bana, kwa sawa.
Sawa, sasa unaweza kaa hapo kwanza nikuchapie kitu fulani bro. Mimi niko na stress.
Sasa nieleze bana, nieleze.
Bro bana, mimi nateseka sana bro. Nateseka sana. Niko na mateso moyoni mwangu. Na shida yangu ni mamangu.
Mama wako tena? Mamako wamefanyaje? Mimi naona mamako ni mzuri tu. Sio tunaenda pale anatupatia pojo tunakula.
Unajua wewe hujui bro. Hujui shida mimi napitia.
Mimi niko na problem ambayo inahitaji usaidizi sana. Na nahitaji advice yako sana.
Mimi nitakusaidia mimi. Yaani usikuwe na wasiwasi. Mimi nitakusaidia.
Mimi niko na shida bro.
Ni shida gani bwana? Yaani fungua roho niambie. Unajua mimi rafiki yako karibu.
Imagine bro. Bana, imagine sijawahi jua babangu.
Unaniambia nini?
Mimi sijawahi jua babangu.
Yaani tangu wewe mdogo hivi hadi umekuwa sasa umekuwa mwanaume mzima hivi, yani kwanza hata mindevu zimeshatokea, hujui babako tena.
Na wakati nimeanza kujijua, so kwanza kujaribu kudemand mamangu because unajua mimi nashangaa tunaishi tu wawili. So mimi nikauliza mama, kwani baba alienda wapi? Yuko mzima, alikufa ama ako wapi? Na mama akaniambia nisijitake kujua sana mambo ya baba, maana yeye ndiye anasimama na mimi kwa kila kitu.
Wacha nikwambie, wewe ni kama kaka yangu, si ndio? Mamako asikuboronge akili, mamako asikuboronge akili. Wacha nikwambie tu kweli. Wewe unajua vile mnaishi, hiyo maisha yenu ya kigeto geto hapo, eh? So unaelewa maisha yenu mnaishi kigeto geto bana, nyumba yenyewe ya matope.
Maisha ya shida shida brother. Kwa sasa sijui hata ya udongo yangu, yani sijui hata udongo wangu ni gani.
Afadhali hata Unajua Eric, wacha nikwambie, eh? Unaweza kuwa unanyamaza hivyo, wewe unatulia tulia ati mama alikwambia, we kaa ngumu bwana, mama akwambia, unaweza kuwa mtoto wa tajiri bwana.
Hiyo ndio tatizo langu, labda babangu Samuel labda anakula vizuri na mama hataki.
Pengine babako yuko kwa ndege sasa hii.
Unajua labda mama hataki kuniambia ukweli. Mimi sijui bana. Mimi nataka nijue mamangu ni babangu ni nani.
Inafaa ujue bwana, inafaa ujue. Unajua, yani haya maswala bwana.
Halafu unajua kitu kingine, mama yeye hunichanganya bana. Mama ile maisha anaishi mimi sielewi. Mama juzi tu amekuwa sokoni, akifagilia fagilia watu sokoni wakimpatia kitu kidogo ndio tukule. Sasa sasa yeye ametoka huko na sijui anafanya kazi gani. Anatokanga tu hata sijui anafanya umaid kwa maboma gani. Mimi sijui ni brother. Na hataki hata mimi nimuelewe. Sasa wewe unaonaje nifanye nini?
Kile kitu mimi ushauri ambao ningekupatia wewe kama kakaangu, si ndio? Yaani unajua la sisi ni marafiki wa kitambo, yani chanda na pe. Sisi tumekuwa marafiki tokea kitambo yani kakaangu. Yaani mimi ushauri ambao naweza kupatia, si ndio? Eh? Wewe ongea na mama yako, ongea na ukae ngumu, mwambie mama, mimi lazima nijue babangu. Unasikia? Yaani kama babako angekuwa ashakufa, aenda kuonyesha kaburi tu. Unaona? Ndio ridhike. Yaani wacha nikwambie, unaweza kuwa unateseka teseka hapa hivi, hizi nyumba za misonge misonge hapa, kumbe babako bana anakula kwa kijiko huko bwana, babako mtu tajiri huko, mtu ana usemi huko bana. Aje akakusaidia bwana.
Asante ndugu.
Yaani kaa ngumu bwana.
Asante ndugu.
Ah brother bwana, usilalishe yani. Mimi ndo nakwambia.
So niende nione mamangu.
Ambia mama yako.
Yaani mimi naenda saa hizi tu. Yaani venye umeniambia bro, mimi niko naenda saa hizi kuona mama na anieleze ukweli.
Wewe mwambie bwana, yani
So bro, sisi tushaoga, so wewe acha kwa sababu hata ushaniambia hiyo maneno bro, wewe fika.
Wacha mimi nifike, nataka nifike nyumbani, alafu nakuja kwenyu huko, sawa?
Chukua nini yako. Aha. So wewe shika hivi brother, utakuja unichukue baadaye, tuende tutembee huko sokoni.
Sawa, wacha nakuja kuchukua.
Lakini sasa mimi naenda kuona mama kidogo. Lakini akinipokea ni sawa, lakini mimi bora nimemwambia ukweli bana.
Hapana, yani hakuna.
Awo awo. Ah. Mambo. Poa. Hey, ma'am. Mambo.
Poa.
Yes, sema.
Niko.
Poa mami. Umeboeka tu hapa nje.
Niko baba.
Umetokea leo hasoli yako?
Ai, nimetoka nimechoka. Niko tu.
Sio mbaya, hata leo pia sisi tumetoka hustle kidogo. Tumekuwa na beshte yangu huko chini kidogo shower. Ile hot shower yetu mami.
Naelewa kwa baba.
Yeah. Sasa mami unasemaje, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, nimetoka job. Sina maneno mtoto wangu. Kuhustle tu ndio wewe. Usilale njaa. Lakini uvumilie tu, hii maisha yenye tunapitia, kuna siku tu tutakuwa vizuri.
Mami, mimi niko na shida kidogo na naomba usaidizi wako.
Shida gani?
Unajua labda ni kitu labda yenye iko hurting, lakini sasa unajua mama, mimi nishakuwa mtu mkubwa. Nahitaji labda kujisimamia. Umeng'ang'ana na mimi mpaka form 4. Nimemaliza last year. Sasa hii nang'ang'ana na ule rafiki yangu Beda. Sasa saa hii mami, mimi niko na nataka unisaidie kwa njia moja au nyingine pia. Ndio nijue kama ni permanent solution ama hivyo mami. Mam, kwanza unajua kitu ya kwanza mimi niko na issue mbili mami. Unajua mimi sijui penye unafanyanga kazi mami.
Kazi?
Sasa sijui kama ni mbaya kukuuliza.
Sasa wewe Eriko.
Lakini mami unajua Umekuanga sokoni mami, na siku hizi unatokanga tu ukirudi mami.
Wewe.
Na wewe ni mama yangu wa heshima. Sasa sijui unafanyanga wapi kazi mami. Hiyo ndio kitu yenye mimi.
Unajua nimengoja umalize. Uko na swali lingine?
Niko na swali lingine mami.
Uliza.
Na mami, unajua swali nishai kuuliza ukakuwa mkali, lakini mimi nataka tu nikuulize.
Swali gani? Usikuwa unataka kuniuliza swali ya kunikasirisha.
Mami. Ah ah. Hata kama ni ya kukasirisha, lakini sasa mimi nishakuwa mtu mkubwa.
Ongea niulize.
Mimi nimemaliza form 4. Si bado tunaishi kwa ploti hapa mami. Ona maisha venye ni ngumu. Hata sijui hata mimi udongo yangu iko wapi. Mimi nataka nijue baba yangu bana. Ai.
Ati nini?
Sasa mami sasa nataka nijue baba yangu.
Ati unataka kujua nani? Eriko, nimehangaika na wewe nikienda vibarua nikitafuta vile utakula, alafu sasa saa hii umeanza kunitukana, si ndio?
Kama alikufa tu. Ah, sija kutukana mami.
Eh?
Nimetaka tu kujua baba yangu.
Unataka kuniua na mastress. Eh?
Hapana mami. Mami, mimi nakuheshimu bana.
Yaani hao marafiki unatembea nao ndio wamekutuma ukuje uniue.
Hapana, kusema ukweli hapana. Kusema ukweli.
Unajua tu vile unaniuliza babako unanikumbusha mambo mbali, unataka kuniua. Hiyo ni kuniua tu, unataka kuniua.
Hapana, ni vizuri tu niambie basi kama alikufa nijue mami.
Eh? Unataka kuniua kabisa. Vile tu umeanza tu hivyo unataka kuniua.
Ah, mami, tusikosane mami.
Unataka kuniua. Umailala njaa hapa.
Hapana.
Umaifukuzwa shule.
Hapana.
Nafulia watu, nahangaika kwa manyumba za watu niking'ang'ana niking'ang'ana ili ukule nimekusomesha. Sasa umemeza ndevu mbili, sasa unaona unataka kuniambia ati oh, sijui mama yangu, baba yangu, sijui nini. Tafadhali tusikosane. Kama watu unataka kuendelea kulala kwa hii nyumba, komea tu hapo.
Hey, mama bana. Mama, mbona
Komea tu hapo. Kakuniuliza baba yako. Komea tu hapo.
lakini si uniambie tu kama alikufa nijue, unipeleke paka kwa nini, paka kwa kaburi yake nijue.
Komea tu hapo. Komea hapo.
Sisi tunaweza kuwa tunatesekanga.
Sasa unasema unataka kunipiga?
Hapana mama, mimi nakuheshimu, lakini ona venye sisi tunaishi maisha ngumu.
Unataka kunipiga? Unataka kunipiga?
Ona venye tunaishi mama hapa na baba yetu sijui baba yangu ako wapi.
Hii maisha tunaishi hapa ndio umeona saa hii.
Labda mama. Mama uniheshimu. Mama tu kama nimekukosea unisamee lakini
Achana nayo maneno kabisa, sitaki kusikia na usiniulize swali tena. Toka toka toka, enda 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 enda.
ai, mama mimi nataka tu mama mimi nataka tu niambie ukweli mami.
Enda, usiniulize hiyo, usiniuliza. Mtoto ananiambia nini?
Mami mimi niendelee tu kukuuliza. Mimi nakuheshimu lakini nataka tu ukweli.
Wewe acha kunitafuta maneno wewe.
Ai, wewe baki hapo. Mimi nataka nijue baba yangu bana.
Unanitafuta maneno. Nani ameanza kuingiza ndio kwa mtoto?
Auntie. Auntie.
Yes.
Hey, mbona huku ni kuchafu hivi? Umepanguza kweli?
Nakuja kupanguza.
Hapana, hii ni mbaya. Hii ni makosa. Hii TV ni chafu, hii stand ni chafu. Hebu panguza.
Haya.
Una make sure kila kitu ni safi. Hello. Sasa. Uko wapi? Yeah, niko home. Can I see you? Yes. Hapa kwa nyumba tu. Okay, I'm waiting. Just come, Aki. Okay, I'm stressed up. There's something I want to discuss with you. Okay.
Odi.
Yes. Come in.
Oh, wow. Hey, Caro.
Hi. Wow.
How are you?
I'm good. How are you?
Hey, umenieka na hari. Imagine I was almost karibu nipate accident. What's happening?
Sorry.
Wah, eh.
Umerush?
Yeah, kunaendaje?
Okay, I'm stressed up.
Nini mbaya mama?
My girl.
Oh, not Doreen again.
It all started few days ago. Nimemwambia story ya kutaka aende asome. Amechange tu. Sijui mbona anani stress. I don't know, ni tabia because now she wants to find out about the dad or what.
As in, sikuelewi vizuri. Ebu you make short nikuelewe.
I'm telling you,
Uh-huh.
nilimwambia juzi nataka travel aende majuu.
Mm. Mm.
Msichana amechange, ako mara msick, sielewi. Let me get you something to nini. Auntie, auntie,
Okay.
Yes.
kuna mgeni, mlete juice.
Okay, let me say this.
Kuna mgeni, mlete juice.
Acha nikuambie hivi.
Okay.
Si unajua Doreen by sahi wamebaki na weeks kiasi alafu wafanye exams. You are not supposed to rush. I don't think if this was the right time to tell her that. Ungeongoja at least afanye mti.
No, I was just nilikuwa tu yani ile kumprepare, yani kumwambia tu what I'm planning for her. It was not that I was telling her So that I travel immediately, no. See, ni after exam. And then I was just telling her so that nione kama amependa my nini, because now I'm looking for the best for her. Sitaki kwamba ikue because I'm a single mother, so naharibu maisha ya mtoto wangu. I want the best for her.
It's good, yes. Hiyo kenye ulikuwa unataka kufanya ni poa, but Asante.
Karibuni.
Karibu.
But nilikuwa naona at least uende umsweet talk. I know that is what is stressing her right now.
Nilitoka morning jana nikaenda job, kurudi the girl was still sleeping mpaka jioni. Saizi analala. Nikimwambia I want to call family doctor amwangalie, she doesn't want. So I don't understand what is wrong with her.
You just have to unafaa just call her, kana yeye at least assume like jifanye ni kama umelenga hiyo story yake ya kwenda majuu, like uapologize, umwambie if that decision haikuwa poa, at least afanye exams, then ndio ataamua mbeleni kama anataka kuenda ama hataki, at least akuwe free, unaona? Haitakuwa, I think that will be better.
I'll try talk to her.
Nawe pia usikuwe stressed up vile, unajua.
Kazi huku, mtoto huku. And you remember the way the dad alini frustrate.
Yeah, I know. I know everything about it. So, anataka kujua babake.
I'm feeling bad. The way ana behave, may even thought hiyo ndo maybe kitu inafanya ana behave hivyo, maybe he wants to know about the dad ama sijui siget, but I'll talk to her.
Yeah, just to set her free. Muongeleshe tu. She's your daughter.
I'll set her free so that afanye mtihani after exam. Kama ata decide kuenda, me I'm there, I'll take charge.
That will be better. You know, I was like, nilikuwa nafaa niende mahali.
Oh.
So, venye umecall imebidi tu ni rush nikuje nijue nini mbaya.
Oh.
So, I don't see. Si tunaweza ongea baadaye.
I see you. Take some juice.
It's okay, nishakunywa. But I think I'll see you next time.
Oh, so you are running?
Yeah. Yeah, I'm rushing somewhere. So we'll talk.
Okay.
Bye, Mom.
Oh, I see you, my girl.
Bye.
Thank you.
Yeah. But greet her for me.
Oh, okay, I will. Doreen? Doreen?
Yes, Mom.
Come.
Good morning, Mom.
Morning, how are you?
I'm doing fine.
Umeamkaje?
Vizuri.
Unajisikiaje?
Niko poa.
Kabisa?
Yeah, I've taken my breakfast. Yeah, I'm okay.
That's nice. Sasa, I wanted to ask, to tell you something, huh? Hii story ya majuu, si tuachane nayo because I don't want to pressure you.
Okay.
Nataka ufanye mtihani, umalize mtihani vizuri, then baadaye we mwenyewe if you wish to go, I'll still take charge. Eh?
Yes.
But if hauta feel kuenda pia, fine. But just remember I'm your mom and I want the best for you.
Yeah, I can't fail you, Mommy.
So study please, so that upass mtihani.
I'm doing so. Okay.
Oh.